Bikira Maria yeye alisema moyo wangu wamshangilia Bwana. Wewe moyo wako unashangilia nini? Yanga. Basi mama yeye alisema moyo wangu wamshangilia Bwana. Lakini ndugu zangu wapendwa, hii ni zaburi ya mwaliko ambayo pia inatoa maonyo kwamba watu wasiwe na mioyo migumu kama wale wazee wetu kule Meriba waliomjaribu Mungu. Wamsujudie Bwana kwa furaha, na ilikuwa vizazi vyote, kizazi kipya. Moja hapo ya challenge au changamoto ya mwanadamu ni kusahau, hasa ile tukio la kuvuka bahari ya Shamu. Kizazi kipya pengine wasingejua kwamba kuna tukio kama hili ambalo Mungu amelifanya kwa babu zao. Sasa wanaambiwa, wanakumbushwa kwamba wasije wakafikia mahali wakasahau kama babu zao, wakaanza kuwa na moyo mgumu. Ndugu zangu, moyo mgumu unatesa sana. Moyo mgumu utakufanya ukutane na embe useme ni jiwe. Yaani utakataa katu katu kukiri utukufu wa Mungu kwa sababu ya moyo mgumu. Wana wa Israeli walijua, acheni moyo mgumu. Kwa hiyo Zaburi hii ya 95 inatualika tuache moyo mgumu, tumtumikie Bwana kwa furaha na tusijaribu Mungu. Tujue kwamba uwezo wake ni mkuu na hakuna mtu yote anaweza kumtikisa. Hiyo ndio zaburi yetu. Na wewe ndugu zangu, mama zangu mliokuja hapa leo hii, mtambue kwamba mnaalikwa kumtumikia Mungu kwa furaha. Kwa furaha. Acheni kwenda mbele ya Mungu mkiwa mmenuna mno kupita kiasi. Mnasujudia matatizo yenu, mume wangu umekaza sura, umekuja hapo pale unasema Bwana awe nanyi. Unamwangalia tu kama sasa sijui ameishiwa nini hivi. Huwezi jua katika furaha hiyo Mungu akaja hapo hapo. Tujifunze kwenda mbele ya Mungu kama Zaburi inavyotualika. Zaburi hii ya 95 sisi watawa au mapadre huwa tunaisali asubuhi kama Zaburi ya mwaliko, kwamba ni ya kualika, njoni, mmeamka huko fungueni vinywa, njoni tuje tumsujudie Bwana. Yeye tu ndiye wa kusujudia, na tuache mioyo migumu, tuweke mioyo yetu laini ili tuweze kumtukuza Mungu. Zaburi ya wimbo katikati, Zaburi ya 138. Zipo zaburi za watu wengi wengi, lakini hii kwa Kiingereza inaitwa Davidic Psalm, Zaburi ya Daudi. Daudi anaimba kwa kumshukuru Mungu akikumbuka matukio yote ambayo Mungu amemtendea. Na kweli kama isingekuwa Mungu, Daudi hali yake ilikuwa mbaya sana. Hata anasema siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanitia nguvu, ukanifariji nafsi yangu. Kipindi hicho tukumbuke matukio ya Daudi jamani. Kumbukeni matukio ya Daudi. Kwanza kwa kupambana na Sauli, Sauli ambaye ni mfalme. Ni kama wewe uanze kupambana na rais. Utoboi. Rais ana mashushu kila mahali. Wanakuambia ulipo tupo. Sasa Daudi anapambana na Sauli ambaye ni mfalme wa nchi. Wakati Daudi yeye ni mchungaji tu wa kondoo tu. Lakini isingekuwa Mungu, Daudi ingeangisha kabisa. Lakini kumbukeni alipokutana na Goliathi, ile hofu hivi. Kwa mfano mtu unaliona, unajua Goliathi alikuwa ni mtu wa namna gani? Ukitaka kujua Goliathi ni mtu wa namna gani, nenda kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Wale wana wa Anak wa Nefilims, tunaambiwa walikuwa ni watu wenye vidole 6. Mkono huu 6 6 6 24. Mtu mwenye vidole 6 akikupiga kofi sio mchezo, au teke. Sasa huyu ilikuwa ni giant, limepanda juu, wana wa Anak. Mfilisti huyu anakutana na kijamaa kadogo eti kanachunga kichungaji tu. Sasa kweli isingekuwa Mungu, Daudi ingekula kwake. Akachukua tu kombeo na jiwe akamaliza kazi. Lakini sio Daudi alifanya, ni nguvu ya Mungu. Ndio maana anasema nitakushukuru mbele ya miungu. Mbele ya miungu lazima nikuimbie zaburi. Hakuna Mungu kama wewe. Lazima nikuimbie zaburi, nikiri kwamba haya mambo Bwana wewe ndiwe uliyeyafanya. Kumbukeni Daudi wakati anakimbizwa, amejificha kwenye pango ndani. Sauli naye anaingia kwenye ile pango. Wewe upo kwenye pango, alafu adui yako anaingia, wewe uko kule mwisho. Hivi unajisikiaje? Na hakuna mlango wa kutokea.
Siku ile niliyokuita ulinitia nguvu. Mungu akampa usingizi, jamaa akalala pale. Amelala, amekuja Daudi anakuja. Askari yake anamwambia maliza, si tayari. Daudi ni mtu mwema sana. Akasema, akakumbuka kwamba huyu Sauli alishaikupaka mafuta huyu. Huyu ni masihi wa Bwana. Pamoja na dhambi zake siwezi kumfanyia kitu. Siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Hapa ndio Mungu akikupa maadui zako chini ya miguu yako, anakuangalia unatoa adhabu gani. Kwa mfano ukimkamata mama anayekusengenya, umetokea pap ukamkuta anakusengenya. Haja kuambia ni, usianze kububujika maneno usema nimekudaka na ninakujua na utanieleza sasa, ongea. Mungu akiweka maadui zako chini ya miguu yako, anakuambia wafundishe wema, wafundishe namna ya kutenda, wasiendelee katika uovu. Ukiwatenda uovu, unafanana na wao tu, unakuwa ni wale wale tu. Kwa hiyo umeelewa hiyo? Hiyo imeenda hiyo, save. Wale ambao wanakufanyia vibaya, visa vibaya, unatakiwa uwaombee. Lakini Mungu akiruhusu wafahamu, atakuangalia pia na wewe una act vipi juu kuhusu wao. Kama utatengeneza bomu la kuwateketeza. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Jehu katika taifa la Israeli. Alipata kibano na Mungu baada ya kutoa adhabu. Aliambiwa nenda katoe adhabu, akatoa adhabu kupitiliza. Akaambiwa, nilikupa nafasi ya kuadhibu. Na hata wale ambao ni viongozi, Mungu akikupa fimbo si kwa ajili ya kuulia kondoo. Lazima uwe makini, usipige mpaka uue. Chapa rudisha hivi waingie kwenye line. Lakini fimbo, that stuff bwana, sio kwa ajili ya kuua. Hiyo ni kwa ajili ya kuongozea kondoo. Kwa hiyo Daudi anamshukuru Mungu kwenye hii Zaburi yetu ya 138. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa umekutana na matukio kwenye maisha. Unajua binadamu wakati mwingine ni wanatengeneza vitu, unaweza kukosesha amani, wakakupiga vita kazini, huko hali mbaya. Unajaribu kuangalia hii chuki imeanzia wapi, uelewi. Unasema Mungu, lakini ukashangaa ukapita mwaka ukaenda ukaenda, unaona tu unapandishwa vyeo chap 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 chap. Watu wanashika. Lazima uimbe hii Zaburi. Bwana, siku ile niliyokuita walipokuwa wananipiga vita, wamenishtaki kazini, wamenisingizia, wamenitengenezea skendo za uongo, nikakuita, ukanitikia, ukanifariji, ukanipandisha. Sasa hivi natembea mbele yao. Lazima umwambie Mungu, nitakuimbia zaburi mbele ya miungu. Kuna watu wanasujudu pesa, watu wanasujudu vyeo, lakini wewe unayemsujudia ni Mungu Yawe, ambaye wewe unajua ndiye kimbilio lako, ndio nguvu yako. Hiyo ndio zaburi yetu ya 138, wimbo wa katikati. Tukitoka hapo tuingie kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ambapo tunasikia kuhusu wito wa Nabii Isaya. Nabii Isaya anaitwa na Mungu, lakini anaona maono ya kimbingu, maono matakatifu. Anaona kiti cha enzi, mzee wa miaka ameketi, na vazi lake limejaza hekalu. Sasa wapo maserafi. Maserafi ni malaika wa renki ya juu ya mwisho, yani wale ambao ni top maserafi, wapo wanamsujudia Mungu. Isaya alipoona hivyo akasema, kuisha habari yangu, ninakufa, kuisha, nimeisha. Wakati anawaza vile, Mungu anamwambia usiogope, usiogope. Ameona maserafi wakimwimbia Mungu, wakiitana mtakatifu, mtakatifu, maneno ya kurudia, mtakatifu, mtakatifu. Na sisi tuna sala za kurudia vile vile. Wale wanaosema sala za Katoliki ni za kurudia tu, mwambie mtakatifu, mtakatifu. Maserafi wanarudia mtakatifu, mtakatifu. Na sala ya kurudia rudia shetani haipendi. Yesu alisema gonga, gonga, gonga mpaka amke, gonga. Na shetani anaichukia sana rosari. Rosari si ya kurudia. Salamu Maria umejaa neema. Anajua huyu mtu atapata tu.
Kwa hiyo na wewe jamani, mjiunge na maserafi, mrudie Atukuzwe Baba ya jana ndio hiyo ya leo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho. Sio mtu anakuambia twende tukahubiri, tutengeneze sala zetu, Baba kwa jina la Yesu tulikuwa na nini, watoto wangu wapate sijui nini. Wewe Salamu Maria, Atukuzwe Baba, misa takatifu. Utaona formula ya misa takatifu ya jana na leo the same. Mtakatifu yetu ya kila siku, misa. Maserafi wanaimba mtakatifu mtakatifu. Tuachane na maserafi. Sasa Isaya anaona hili tukio na anajilaumu kwamba ni mtu mwenye dhambi, jamani, hali yake ni mbaya. Mungu anamtuma serafi mmoja akiwa na kaa la moto, anaingia pale, takasa mdomo wa Isaya. Isaya kwanza amekiri kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi, nimetoka kwenye familia au watu wenye midomo michafu, hakika mimi nitakufa. Mungu anamtakasa. Baada ya kumtakasa, kumbukeni wakati Isaya alivyoona haya matukio, Isaya alikuwa na hofu kwa sababu ya dhambi zake. Dhambi inaleta hofu, haileti amani. Ukitaka kujua kwamba dhambi inaleta hofu, hebu kutana na mtu ambaye ulimsengenya jana. Yeye mwenyewe hajui, lakini unakumbuka ulimsengenya jana. Ukutana naye asubuhi. Asubuhi wewe mwenyewe unajistukia, alini usite kuna mtu alimpigia simu nini? Yeye anakuchangamkia tu. Na uovu huwa unaongea na mtu ndani ya moyo wake. Kwa mfano, nishawahi kuongea kwenye mtandao nikasema, kwa mfano umeketi unakunywa pengine juice au pombe yenu, mko wawili tu. Mmoja akakuaga anambia naenda uani narudi. Akakuachia glass pale. Wewe ukachukua ile glass ukatema mate kule. Glasi yake ukatema mate. Mwenzako akarudi, anakuamini, anajua wewe ni mwema tu. Anakuja pale, anakunywa, anaendelea kama kawaida. Hajui chochote. Baadaye anaenda nyumbani, maisha yanaendelea, hafi mtu. Lakini nakwambia wewe uliyefanya hilo tukio, hutaka ukae kwa amani. Kama ulifikiri mate yako ni sumu, utajiju. Yaani mtu anakuwa smart, ndio hivyo ilivyo sasa. Ila aliyetenda huo uovu anakuwa na hofu. Na wewe ndivyo ilivyo. Epuka kuwatendea watu unyama. Utakutesa. Utakutesa. Jifunze kuwekeza kwenye mioyo ya watu, watendee watu mema, wakuombee. Ukiwatendea pia mabaya, utastakiwa kwa Mungu, utatokea kwenye sala zao tu. Daudi wakati anasali, unafikiria kumkumbuka Sauli mbele ya Mungu? Kwamba Mungu, huyu jamaa ananitafuta bila sababu. Mungu akaja akamtetea. Kuna watu hapa mnaombewa vibaya kwa sababu mnawatendea watu vibaya. Watendeeni watu mema, upate sala za watu, watu wakuombee. Au pendi? Epuka, kwa sababu ukiwatendea watu mabaya, roho itauma tu. Kwa hiyo dhambi ya Isaya inamtesa. Baada ya kuona matakatifu anasema mimi nitakufa. Lakini ndugu zangu wapendwa, Mungu ni mwenye huruma, anamtakasa Isaya. Baada ya kumtakasa sasa, Mungu anarudia maneno, ni mtume nani? Ni mtume nani? Unajua ujasiri aliopata, yaani tayari unitume mimi. Ameshaungama hapo, ameshatakaswa dhambi, hana hofu. Unitume mimi, nitume Bwana. Hasingeweza kuitika kwa sauti na kwa ujasiri vile wakati akiwa na dhambi, lakini baada ya kutakaswa akaitika kwa ujasiri kwamba nitume mimi, niko hapa Bwana, nitume. Na kuomba na wewe, pengine katika kuishi kwako kuna dhambi umewahi kutenda, watu wakaclaim dhambi yako, lakini unajua kabisa ulishakimbilia kiti cha rehema ukaungama na Mungu akakusamehe, lakini watu wameclaim dhambi yako, watajiju. Wewe mbele ya Mungu, mbele ya Mungu pita kwa ujasiri. Kama umepewa kiongozi tena ni wawata, tena tembea kwa ujasiri kwamba mimi unitume mimi, nitume Bwana. Usiogope. Watu wanakasana, oh, alikuwa anatembea na mke na mume sijui wa nani, oh, wakakamata huku na nini na nini. Nilishaungama mwenzenu. Kuna shida gani? Mmekrem dhambi yangu. Mnataka kuipeleka wapi? Nyie hamtendagi dhambi. Nyie hamtendi dhambi kwa sababu dhambi zenu hazijulikani.
Ya kwangu inajulikana, ndio mnachukua ya kwangu mnaiweka kwenye bango. Na nawaambieni hapa, kama Mungu angeamua kuweka CCTV kwa kila mtu aliyeko hapa, tuone dhambi ambazo tumetenda kwa siri, hakuna mtu angekuja kanisani leo. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona mnanuna? Ndio hivyo, mimi nawaombeni mama zangu, epukeni watu wanaowakremisha kwa dhambi zenu. Wewe ni mdhambi ndiyo, lakini huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi zako. Unaposamehewa mwanangu, si nenda kijasiri, itika kijasiri kama Isaya, unitume mimi. Unaambia wewe sasa hivi ni mwenyekiti wa jumuiya, lakini watu walikuwa wanakusengenya, ulikuwa unatembea na baba fulani, lakini umeshaacha na unajua nilishatubu. Mimi nasimama ni mwenyekiti wa jumuiya, ninapokea. Mimi ni WAWATA, nimechaguliwa ndiyo, pamoja na kwamba wanajua vitu sawa, japo hawajawahi kunikamata, lakini waliona dalili sawa, lakini nishaungama. Kuna shida gani? Usiogope watu kufungia kwenye box na dhambi zako, na wewe kujiona dhaifu na kushindwa kuitika vizuri. Maisha yako tu ni ya hofu tu, nitakufa kama Isaya kabla hajatakaswa, nitakufa mimi, nitakufa mimi. Unakaa tu, unakuwa mwanamke Mkatoliki ambaye yani akija kanisani ni kujificha ficha tu, anakuja zile misa za kwanza ile asionekane na wenzake. Hawa akiangalia anakuja jioni, ya jioni yenyewe ya Kiingereza hujui, yupo kwenye kona tu. Unajifanya na wewe umesoma the Lord be with you, hivyo hivyo tu, kama tena formula haibadiliki. Acha kujificha mwanangu. Hakuna mtu anayeandika risiti ya wema wa mtu ni Mungu. Hakuna mtu mwenye kitabu cha risiti cha kuandika wema wako. Mungu anajua. Hata dhambi zako unazifahamu. Muungamie yeye. Na ukishasamehewa mwanangu, umesamehewa. Acha hofu. Shetani anataka kukwambia hamna, wewe nini? Wakati ukiwa kwenye misa unasali, unafanya matukufu, unaona shetani anakuletea mawazo. Wewe si nani, ulikuwa hivi na hivi. Mwambie nilishaungama. Yaani ndani ya mawazo huko mwambie nilishaungama, niache. Niache. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Isaya amepata ujasiri baada ya kukutana na Mungu. Na baada ya kukutana na Mungu na kutakaswa, anaambiwa sasa nikutume. Anasema nitume mimi. Naenda. Natoka sasa naenda kuhubiri. Na kweli Isaya alihubiri. Alihubiri sana. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya wataalamu wa Biblia wanatania kwamba Injili ya tano ni kitabu cha Injili ni kitabu cha Isaya. Kinajulikana kama Injili ya tano, wanatania tu. Lakini kwa sababu kina predict au kinatoa unabii mkubwa sana kuhusu Masiha, kwamba mtoto atazaliwa jina lake Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo wanaichukulia kama Injili ya tano. Isaya ameitika wito huu.